KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sasa ndani ya uwanja wanafeli kwenye mambo mawili makubwa. Cha kwanza, commitment ya wachezaji iko chini sana. Hilo ni tatizo la kwanza ambalo linawafelisha Simba ndani ya uwanja. Kwa maana ndani ya uwanja tunazungumza ushindani, namna ambavyo wachezaji wanapambana kwa ajili ya timu. Sasa kwa upande wa Simba, wachezaji wake hawapo committed na kuitetea klabu ya Simba ndani ya uwanja. Ndio maana unaona wanapata shida sana hata kwenye hizi mechi ambazo wana uwezo wa kushinda bado wanapata shida. Angalia mechi hizi ambazo wamecheza za hivi karibuni, angalia mechi dhidi ya Petro Atletico, mechi dhidi ya Stade Malien, mechi dhidi ya Azam FC. Commitment yao ndio ambayo imewaangusha. Wamepata nafasi nyingi lakini wameshindwa kuzitumia vizuri. Kwenye mpira ukishakuwa committed vizuri na matukio yote uwanjani, ni rahisi kushinda kwa sababu concentration yako inakuwa kubwa. Lakini usipokuwa committed vizuri, concentration yako inakuwa ndogo kwenye matukio fulani, na ndio maana wakati mwingine kwenye tukio ambalo unatakiwa upige pasi au ufunge unashindwa kufunga. Lakini concentration ikiwa kubwa ni rahisi kufunga. Kwa hiyo shida ya Simba ya kwanza kwa wachezaji ni ile commitment. Commitment yao ni ndogo sana ndani ya uwanja. Ndio maana wanapata sana shida kupata matokeo. Lakini pia shida nyingine ni benchi la ufundi. Simba amekuwa na makocha watatu, makocha wanne ndani ya kipindi kifupi sana. Yaani tunasema kuanzia mwezi wa ligi imeanza mwezi wa 8, mwezi wa 9. Tangu mwezi wa 9 mpaka sasa hivi Simba imefundishwa na makocha wanne. Wanne. Maana yake ameanza Fadlu Davids, akaja Hemed Suleiman Morocco. Hata kama mechi moja ni kocha huyo. Ndio Nesi kazungumza na wachezaji, alikuwa na wiki nzima na wachezaji. Akaja Hemed Suleiman Morocco, akaja meneja Pantev na Matola mwenyewe. Mwafika watano. Wanne bwana. Wanne. Fadlu, Sema Suleiman Morocco, meneja Pantev na Matola, makocha wanne. Hao wote kila mmoja ameifundisha Simba kwa zaidi ya siku 7 na kuendelea. Sasa kwenye mpira kuna kitu kinaitwa adaptation period. Ndani ya siku 7 mchezaji anaweza kuadapt kitu kipya. Manake hao makocha wote wanne kila mtu ameingiza kitu chake kwa mchezaji fulani. Kwa hiyo kila mchezaji amekiadapt hicho kitu ndani ya muda fulani. Sasa kuja kukitoa adapt cha mwingine, aje akitoe adapt cha mwingine, ni process ambayo inachukua muda mrefu. Yaani sio swala la leo na kesho. Kwa kawaida tuna kisayansi wanasema mchezaji ana adapt mbinu mpya kila baada ya masaa 72. Anaweza kuadapt mbinu mpya za mwalimu. Sasa kama kila mwalimu amekaa zaidi ya siku 7, maana yake tayari hao walimu wote wanne kila mtu kuna cha kwake amekiimplement kwa mchezaji. Sasa kabla mchezaji hajaanza kukifanyia kazi, akianza kukolea zaidi, anakifuta, anaingiza tena cha mtu mwingine. Kwa hiyo ile inapelekea sasa wachezaji wanachanganyikiwa. Wanakuwa na mbinu nyingi, hawaelewi kipi ni kipi na kipi sio, kwamba kipi tuwe tufanye na kipi nisifanye. Kwamba leo labda mechi mbili mmekuwa chini ya Matola, mnakuwa mechi inayokuja mnakuwa na kocha mwingine. Automatically ile inawaathiri wachezaji. Kwa hiyo kimbinu, kiufundi, wachezaji wa Simba pia wameathiriwa zaidi, wameathirika zaidi kwa sababu ya mabadiliko ya benchi la ufundi ya mara kwa mara. Na hili sasa sio tatizo la wachezaji, hili ni tatizo la uongozi wa Simba.
Tusalie hapo kwanza, kwa wachezaji. Pengine kwa wengine wanaenda mbali na kusema kwamba usajili pia ulikurupuka. Pengine kwa maoni yako na kwa namna ambavyo umewatazama wachezaji, kuna mchezaji ambaye mpaka hivi sasa amefeli kabisa, yani ameshindwa kuonyesha chochote?
Yaani kabla sasa kuzungumzia kuhusu wachezaji kufeli, kwanza tuangalie. Je, ni kweli wachezaji wa Simba wamefeli waliowasajili? Kwa sababu kwa tathmini yangu nyepesi tu fupi ya haraka haraka, msimu huu kwenye mechi nyingi asilimia 99 Simba imetumia wachezaji wapya kuliko wachezaji wa zamani. Kwenye mechi nyingi Simba imetumia wachezaji wa zamani kuliko wachezaji wapya kuliko ambao sio kuliko wachezaji wa zamani. Sasa utasemaje kama Simba imefeli kwenye usajili? Nitakutajia wachezaji. Golini Yakub Suleiman, usajili mpya. Wilson Nangu, Rushine Derek, Anthony Mligo, Nabi Kamara, Neo Maema, Alassane Kante mpya, si ndio? Nani mwingine? Abraham Mori, Morris Abraham mpya, si ndio? Haya, mwingine wa haraka haraka ambao anacheza mara kwa mara na kama tumemtaja.
Fullback wa kulia Shomari amecheza, kushoto Anthony Mligo tayari, beki wa kati yule pale. Namba 6 tumemtaja Alassane Kante, tumemtaja Nabi Kamara, si ndio? Ukija namba 8 Morris Abraham tumemtaja, namba 10 Neo Maema tumemtaja, 11 pale sawa. Eneo la ushambuliaji Jonathan Sowah usajili mpya, Selemani Mwalimu usajili mpya. Hao ni wachezaji ambao wamecheza mara
Kama 11 yote au 10 hivi.
kwa mara. Wachezaji 10 kasoro Kapombe tu na ambaye ndo amecheza mechi nyingi.
Kasoro Kapombe tu ndo ambaye
Lakini hawa wachezaji 10 ndio ambao wamecheza mechi nyingi zaidi za Simba ndani ya kipindi kifupi, na hao ni wachezaji wapya. Sasa utasemaje Simba imefeli kwenye usajili wakati 90% ya wachezaji ambao wanawatumia kwenye siku za hivi karibuni ni wachezaji wapya? Ingekuwa 90% ya wachezaji wanaowatumia ni wachezaji wa msimu uliopita, tungesema basi Simba imefeli kwenye usajili kwa sababu wachezaji wake wengi hawachezi.
Kwa namna ambavyo wamewatumia kwenye hawa ambao wamewatumia wameonyesha kitu cha kuaridhisha watu kwamba kweli Simba ilifanya usajili na umetii.
Sasa wapo ambao hawajaonyesha kitu kwa sababu ya matatizo ambayo nimeanza kuyazungumza kwamba mabadiliko ya benchi la ufundi, kila wakati wachezaji wanaadapt vitu vipya, kitu ambacho professionally hakiwezi kuwa kisio kitu kizuri. Lakini pia kuna namna ambavyo pia uongozi una meneja wachezaji pia ni changamoto nyingine. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Simba wapi wamefanya kitu kizuri kwa namna ambavyo timu imeanza msimu. Sasa tukitaka wafanye kama ambavyo Simba ilikuwa inacheza msimu uliopita, hapo tutakuja kwenye kesi nyingine, hapo ni tatizo lingine. Lakini kwa sasa hivi Simba haijafeli kwenye usajili kwa sababu wachezaji wake wengi, 90% ya wachezaji ambao imewasajili msimu huu inawatumia. Hakuna mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba msimu huu ambaye hatumiki kabisa. Wote wanatumika kwa nyakati tofauti tofauti. Ambao hawatumiki wengi ni wale local players ambao wengi wao pia haikuwa chaguo la project mpya, ilikuwa ni chaguo la project inayokuja. Kwa mfano Vedastus Masinde ni mchezaji ambaye amecheza sana mechi nyingi za ushindani kwenye ligi ya Championship. Kwenye ligi hajatumika sana kwa sababu pia timu ilikuwa inamtazama Vedastus Masinde kama kwenye project inayokuja, sio project ya sasa. Lakini pia mwingine ni Bajaberi, tulimsahau kwa sababu amecheza na amefunga. Kwa sababu alitoka injury, alikuwa na injury lakini amekuja amecheza. Kwa sababu kacheza na mchango wake hatuwezi kuondoa, umeelewa, tunamweka pale. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba Simba wamefeli kwenye usajili kwa sababu asilimia kubwa wachezaji ambao wamewasajili wamewatumia kwenye mechi za kiushindani na wamefanya vizuri. Wachezaji wa msimu uliopita wengi hawakuanza msimu vizuri na ndio ambao wameiangusha timu. Ambao wamecheza mechi nyingi kwa wachezaji ambao wapo msimu uliopita ni Shomari Kapombe peke yake na Musa Pimpin Kamara kabla ya kupata nini? Injury.
Tunamsahau Mutale. Tunamsahau nani?
Joshua Mutale Mpanzu, ndio maana nasema wengi wao pia hawajaisaidia timu. Kwa mfano Joshua Mutale anarukaruka tu, eleweki anafanya nini. Hakuna chochote ambacho amekiongeza kwenye timu ambacho ni kitu chanya. Zaidi ile atapoteza nafasi hata nini, Onucho ni vitu negative kwenye timu. Kwa hiyo Mutale amecheza mechi nyingi lakini hakuna ambacho amekiongeza kwenye timu. Kwa hiyo kwangu siwezi kusema ameisaidia Simba, ila kwangu Mutale ameirudisha Simba nyuma kwa kipindi ambacho amecheza. Elie Mpanzu haeleweki ni mchezaji hatari au ni mchezaji machachari. Yupo tu, kazi ni kukosa magoli. Sasa mchezaji ambaye anakosa sana magoli kuliko kufanya kitu bora kwa ajili ya timu, huwezi kusema ameisaidia timu. Elie Mpanzu kwa sasa alipaswa yeye ndio awe na takwimu bora zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Lakini ana assist 2. Lakini ukiangalia kwenye ligi overall wachezaji ambao wamecreate nafasi nyingi, yeye anaongoza. Ambaye amekosa big chance nyingi, naye pia anaongoza. Sasa huyo sio mchezaji. Mchezaji mzuri na ni yule ambaye anaweza kucreate nafasi nyingi, lakini pia anaweza kuscore nafasi nyingi. Sasa yeye hayupo, ana create lakini hascore. Kwa hiyo huwezi kusema huyu kaibeba timu. Ni mchezaji wa msimu uliopita, lakini badala na yeye kuiwezesha timu iweze kuwa timu hatari, yeye ndo kairudisha timu pia nini nyuma. Hana tofauti na Joshua Mutale.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.